Yes, mtazamaji wa HZB TV, kama kawaida tunakupa stori za burudani lakini pia matukio mbalimbali ambayo yanatokea Tanzania. Na leo tuko na mkali wa muziki wa Bongo Fleva, Madee Ali. Inakuwaje bro?
Fresh, niambie.
Kama kaa.
Kama kawa.
Leo mmetambulisha ngoma ya Gaza baada ya muda mrefu sana. Kimya kilikuwa cha nini hiki?
Kimya ni majukumu ya MMB, the Tip Top Connection, kwa sababu kama ujuavyo sasa hivi vitu vingi vya Tip Top MMB mimi ndo ambaye naviangalia kwa jicho la karibu sana. Kwa hiyo kazi zikiwa nyingi nitashindwa kuzitimiza zile kazi ambazo nitakiwa ziende. So huwa tunapeana nafasi. Ndio maana umeona kulikuwa kuna waiwai wa Dogo Janja, then Dogo Janja huyo huyo tena akarudi tena yeye na Banana, then nikaja mimi, sasa hivi ni zamu yake. So tungesema tupandishie pandishie hapo, ina maana kuna ngoma zingefeli. Yes.
Lakini Gaza ni msanii mpya ambaye alikuwa na ngoma moja tu kwenye game, tofauti na Janja tayari ana ngoma nyingi, lakini amepata nafasi ya kutupa ngoma mbili kwenye game. Kwa nini jamaa akawa anasikilizia?
Kusikilizia sio kusikilizia tu, pia ni ukaribu wa kusikiliza kazi zetu kwa masikio mengi. Sio tu turekodi leo kesho itoke. Tunaporekodi kazi zetu huwa tunazikaa nazo kwa muda mrefu kuangalia mapungufu yake, ubora wake, and then tunapata time ya kutoa. Lakini swala la kutoa tu kama wanavyofanya wasanii wengine tu, leo katoa, mwezi ujao katoa, si nadhani ukiangalia kwa haraka haraka utaona utaratibu kama ndo ambao niko nao mimi. Sipendagi kutoa nyimbo pa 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 pa. Napenda kutoa wimbo ambao utabaki, watu watasikiliza kwa muda mrefu, and then tutatoa nyimbo nyingine ili watu wawe wanakumiss. Bongo wenyewe sasa hivi ukitoa nyimbo kila mara kila mara watu wanakusikiliza mara moja na kuona huyu bana tushazoea vitu vyake. Kwa hiyo hamna vitu kama hivyo kwetu.
Okay.
Yeah.
Kuna ngoma moja ambayo umeshirikishwa ya Baraka nafikiri. Tumemsikia Madee yule ambaye tulikuwa tushamzoea tofauti na Madee huyu. Kwa nini imekuwa hivyo? Mimi nilitegemea kwamba kusikia style hii ambayo umehamia sasa hivi.
Zile ndo changing ambazo zinanifanya mimi nabaki muda mrefu sana kwenye game, naamini hilo kwa sababu napata comment nyingi sana, watu wanapenda nikifanya vile. Sasa unadhani ningekuwa nafanya vile toka ambavyo nimeanza kama ambavyo unasema wewe mpaka leo ningekuwa nimefanya tu vile vile tu sija change. Unadhani ningekuwepo hadi sasa hivi harakati za Bongo angeweza kunitembelea sasa hivi kuja kunisikiliza nataka nini au na nini? Nisingekuwa hivyo. Kwa hiyo changing ndo kitu ambacho kinamata kwenye mziki, sio mziki, biashara yoyote ile. Kama hufanyi changing ya kuboresha ile biashara yako, basi nadhani biashara yako itakuwa biashara zee, biashara ambayo itadumaa, haitakuwa inafanya vizuri. Ukiwa unafanya mabadiliko kila baada ya msimu, biashara yako itakuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi leo kuzungumza na Roma. Roma wewe ni mtani wako, lakini kuna kauli moja alikusema, nikisema Madee hajui kuchana si mtanii, nazungumza ukweli. Unaichukuliaje?
Roma mwenyewe kuchana hajui. Roma anapayuka sana. Yale mambo ya zamani. Sasa hivi watu wanachana. Watoto wanachana kina Gaza, wakikutana na kuna mwanae mmoja anampenda sana, anakaa huko huko Tanga, nani anaitwa Bosholi sijui. Rapa mmoja hivi bado hajatoka, anakaa Tanga huko, mimi simjui. Mwenyewe aliniambiaga bwana kuna dogo yupo huko anachana, akamwambia yeye anachana kuliko wewe huyo. Kwa hiyo hata yeye hajui kuchana nini. Makelele mengi tu nini. Sema ndo hivyo, ni anao watu wake ambao tayari wanampenda, wanamsupport, anaenda vizuri.
Okay. Safi sana. Madee, wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye unapenda sana familia yako kwa maana ya watoto.
Yeah.
Mara nyingi unaonekana ukiwa na hang now out nini, mnacheza, mnafurahi, na sasa hivi umekuwa uko busy sana na huyu mtoto mdogo. Jinsi ambavyo unataka kumtengeneza aweje, yani akikua awe vipi?
Namtengeneza awe yeye. Nataka awe yeye, asije akakopi maisha ya mtu mwingine. Sasa kwa nini awe yeye? Nataka nimjue yeye ni nani, ndio maana nakuwa naye muda wote, nijue anapenda nini, anataka nini. Mpaka sasa hivi nakuwa najua vituko vituko vyake anavyovifanya, namuona kabisa kwamba huyu anapenda kitu fulani. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kuwaelekeza tu walimu ambao watapata bahati ya kumfundisha, kuwaambia kwamba huyu mtoto wangu anapenda kitu fulani, kwa hiyo hata hayo masomo naomba muelekeze sana bakula bakula zake kwenye somo fulani. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi umemuona anaelekea wapi?
Sasa hivi kwa sababu mara nyingi sana anakuta mimi niko kwenye mambo ya muziki. Mara rekodi, mara kwenye shows, mara naimba. Kwa hivyo vitu vyote naye anavifanya. Sasa hivi hata akikaa nyumbani akikuta kiatu anakishika anafanya yo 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 yo. Kwa hiyo namuona anapenda sana muziki, lakini kubwa kabisa nitakalomsisitiza ni elimu ambayo itamfanya yeye awe mwanamuziki mzuri, awe mwanamuziki ambaye ataheshimika, awe mwanamuziki ambaye ataogopwa kwa kuwa na elimu bora.
Safi. Turudi hapa hapo kwenye mtoto. Kuna lawama zozote labda au Comment zozote mbaya ambazo unazipata kutokana na jinsi ambavyo unamlea mtoto wako kutoka kwa jamii?
Yeah, zipo lakini naamini zikiwepo hizo ndo jambo zuri. Hauwezi kufanya kitu watu wote wakasema yes tu. Lazima kuwe na watu kama hao ambao wanatakiwa waseme no, au wengine waseme yes, then tupingane. Ikiwa no wote basi ni tatizo, ikiwa yes wote basi ni tatizo. Kwa hiyo kila mtu ana mtindo wake wa kuishi, kila mtu ana mtiririko ambao anaupenda yeye kuishi. Hata hao wanaosema inawezekana maisha yao na wazazi wao ambao wamelelewa sivyo ambavyo nimelelewa mimi. So mimi na experience vitu vingine kabisa. Nataka mwanangu aishi maisha ambayo mimi sijawahi kuishi, mimi sijawahi kuyafanya, mimi sijawahi kuyaona. Ndio maana anafanya vile. Mimi sijawahi kutembea na baba yangu kama hivi tunavyozurura mimi na huyu mtoto wangu. Kwa hiyo baba yangu hajanijua mimi nilikuwa napenda nini. Inawezekana nimedondokea tu kwenye muziki. Labda kipindi hicho ambacho angekuwa anazurura na mimi angenigundua mapema kwamba mwanangu anapenda sana mpira huyu. Angenielekeza maisha yangu kwenye mpira. Lakini nimekurupuka tu, nimetokea, nimedondokea kwenye muziki na kweli nimekomaa, watu wamejua. So hata yeye kukaa karibu naye ili kumjua mapema asiende sehemu ambayo mimi nitataka aende, kumbe yeye hapendi kwenda huko. Yes.
Lolote kwa mashabiki wa Madee?
Kikubwa ni asante sana kwa support ambayo naendelea kupewa rafiki yangu. Hii ni miaka 18 sasa hivi ya Madee, bado watu wanamsikiliza kabisa kabisa, bado watu wanamsikiliza, bado watu wana request ngoma zangu, bado watu wanapokea kila kitu ambacho kimetokea Tiptop. So kubwa ni kuambia asante sana, asante nyinyi bloggers, asante DJs, watangazaji wote, hivyo yani.
Shukrani sana kwa sehemu yako bro.
Harakati za Bongo. Yo.